نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulitafsiri katika silsila ya darsa zetu katika Suratul Mujadala aya ya 5, ya 6 na ya 7 jana, ambapo kwenye aya ya 7 ilikuwa ikionyesha kuwa ilmu yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeizunguka, kwamba kikomo cha elimu ni kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na hii ni aya ya 7 katika hii sura ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema hivi, kwanza kutuonyesha kwenye hii sura kile kiwango chake cha elimu, kuwa ilmu yote yakoma kwake, na kwamba sisi ilmu zetu ni mahdud, wama utitum min alilmi illa qalila, na mulichopewa katika elimu ni kichache sana. Hapa twapata kwenye aya ya 7 katika hii sura tuliyotafsiri jana, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh, huone ya kuwa Mwenyezi Mungu ajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ma yakunu min najwa thalathatin, hauwi mnong'ono wa watu watatu, Illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Mungu ni wanne wao. Wala khamsatin, wala mnong'ono wa watu watano. Illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mungu ni wasita wao. Wala adna min dhalika wala akthar, wala chini ya hapo ama ziada ya hapo. Illa huwa ma'ahum aina kanu, isipokuwa Mungu yuko pamoja na wao popote watakapokuwa. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama, kisha atawaelezea wao yale walioyatenda siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, maana hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Hii ni aya ya 7 katika aya tatu tulizozitafsiri jana tulipoingia kwenye mkondo wa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema katika kuthibitisha elimu yake kwenye hii aya ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lake likitafsiriwa na Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hadithi ambayo iko kwa Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Umar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mafatihul ghaibi khams. Tulisherehesha kidogo hadithi hii kwa sababu ya wakati. Funguo za ghaibu ni tano. La ya'lamuhunna illa Allah, hakuna anayezijua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana hakuna anayezijua isipokuwa Mwenyezi Mungu. La ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, hakuna ajuae yaliyomo kesho atakaoyapata kesho isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kesho anayoyajua ni Mungu, kwa sababu hao ni katika mambo ya ghaib ya mustakbal, Mungu ndiye anayejua. La pili, wala ya'lamu ma taghidhu al-arhamu illa Allah, hakuna anayejua kinachopungua katika uzao wa mwanamke isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua upungufu wa kizazi cha mwanamke isipokuwa Mungu peke yake ndiye anayejua. La tatu, wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru ahadun illa Allah, hakuna anayejua lini mvua itakuja isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mungu peke yake ndiye anayejua mvua itanyesha lini, wapi, kwa kiasi gani. Lengine, wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayojua itakufa ardhi gani. Ni kweli, waweza ukasafiri uendapo kule ukawa ndio mtanga wako. La mwisho, wala ya'lamu mata taqumu saa illa Allah, hakuna anayejua lini kiyama kitasimama isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, kwa maana kiwango cha elimu cha ujuzi wa kujua kiyama kitasimama lini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi sahihi inasema kiyama kitasimama Ijumaa. Sasa si itakuwa si kimeshajulikana ni Ijumaa, mwasemaje hapo? Naam. Aya nasema hakuna anayejua kiyama kitasimama lini isipokuwa Mungu. Mtume asema Adamu aliumbwa siku ya Ijumaa, kafukuzwa peponi siku ya Ijumaa, kateremshwa ardhini siku ya Ijumaa, na kiyama hakitosimama isipokuwa Ijumaa. Sasa si hiyo kiyama si Ijumaa? Na hapa inasema hakuna anayejua kiyama kitasimama lini isipokuwa Mungu. Sasa ni vipi? Sema mzee. Mashallah, twataka wazee wasome sampuli hiyo. Asema mwenye Mtume asema kitasimama Ijumaa, lakini pia vile vile ujuzi umekoma kwa Mungu, haijulikani ni Ijumaa gani. Mungu akujaze khair. Kwa hiyo tumeelewana. Kwa hivyo mpale pale ya kwamba kiyama kikomo cha elimu yake kimekoma kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii aya yatuthibitishia ujuzi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu watatu kunong'ona Mungu awe wanne ina maana huwasikia. Subhanallah.
Kwa hivyo kusengenya kwetu kote, hata kana unaensengenya hayuko, sio ushuhuda wake ataupata mbele za Mungu inshallah. Mungu atawaambia huyu, si tulieleza kwamba fawarabbika lanasalannahum ajma'in amma kanu, na hapa kwa Mola wako tutawauliza wote walioyatenda. Kusengenya vile vile, umetenda tendo la kusengenya kukafuatia ulimi kumsema mwenyewe, maskini hayuko, lakini kwa kuwa pana kiapo cha kuwa tutaulizwa, Mungu atamuuliza kwa nini ulinsengenya fulani. Kama hatajua kwenye ulimwengu, kesho siku hesabu atajua, ala, kumbe wewe ulinisengenya na mimi sijui kama kabisa. Hukumu itapita. Mwafume, hii ni dalili ya kwamba ni ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Toib, hili la thubutu la zile siri zote anazozijua Mwenyezi Mungu, ambao yoyote hajui siri yoyote. Mwafahamu? Yoyote hajui siri yoyote. Na jana tukaeleza na ushuhuda tuliupata kwa majini wenyewe kupitia kwa Qur'ani kwamba wao pia hawana lao katika siri. Siri anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema waganga wote wote hao tuliwatajataja jana hawajui lolote, wenda tu kwa ruzuku za haramu ikiwa ndio maisha yao, lakini hakuna anayejua kabisa. Kuna mada katika khutba siku moja nilizungumza, tukaingia katika masala ya ghaib kwa uchache sana. Tutazungumza yaliyobaki katika kiwango kikomo cha elimu ya Mungu kwenye aya ya 7. Kuna shekhe mmoja, Mungu amrudishe katika msimamo wa sawa, akaniletea salamu, wajua mimi naweza kukutoa wewe. Tumefahamiana? Na uko hai huyo shekhe mpaka leo, uko hai. Najua kuwa hii habari nilipata, najua nilivyomjibu, ni mfano tu, na leo umekuja na wapi takutoa wewe, utaenda kwa miguu kwenu. Kawa ni hatari kwetu, mbali. Umefahamu? Mbali kwetu. Manake kwenda kwa mguu ni kutoka Bakarani mpaka mpate Mokowe. Mokowe pale sisi upanda boti tukaingia Lamu, Lamu tukapanda boti tukaenda Rasini. Sasa ikiwa yeye ameniapia atakwenda kwa mguu, ilikuwa ni hatari kuu. Tumefahamiana? Subhanallah. Kaambia basi nasubiri, ndio nasubiri. Huu mwaka ni wanne, Ramadhani 4 za picha, siyatembea kwa mguu mbali. Lakini alisema kwa kiapo mbele ya watu, wallahi simzulie. Na hajakuja kusema tukae chini tusilihiane, hii ndio tabu yetu sisi Waislamu. Lakini juu ya yote nimemsamehe fi dunya wal akhirah, kwa sababu hakunitoa hakunipeleka kwa miguu. Na juzi juzi nilisafiri kwenda kujipumzisha, nilipanda gari vile vile. Niliamania pengine atakuja anirushe kwa nkeka haraka haraka, kumbe afai lolote, mrongo tu, hakunitoa kwa miguu. Alaysa kadhalik? Tayeb. Ujuzi wa siri kikomo chake kiko kwa nani jamani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaona Qur'ani jinsi inavyotuangazia. Qur'ani nasema alimul ghaibi washahada, ni mjuzi wa ghaib na mjuzi wa shahada. Shahada ni mjuzi wa mambo ya siri na mambo ya dhahiri, ni mjuzi Mwenyezi Mungu. Ulifanyalo kwa siri Mungu alijua, ulifanyalo kwa dhahiri Mungu afanyeje? Alijua. Huwa alimun bima ghaba anil khalqi, ni mjuzi ya mambo yaloaghibu viumbe, wa bima shahaduhu, na mambo anayoyashuhudia viumbe. Mwenyezi Mungu ni mjuzi jalla jalalu. Alkabiru almutaal, angalia hapa Qur'ani yenyewe yatoa sifa zake. Alkabiru alladhi kullu shay'in dunahu, mkubwa ambaye kila kitu kiko chini yake.
Kila kitu kiko chini ya Mungu. Almutaali ala kulli shay, ambaye ametukuka juu ya kila kitu. Kila kitu kiko chini yake na uko juu ya vitu vyote. Jalla jalalu. Angalia tafsiri ya aya kwa aya kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asemaje? Sawaum minkum ikhwatal iman, ni sawa kwenu. Man asarra alqaula, mwenye kusirisha maneno, nsawa mwenye kuzungumza kwa siri, kwa Mungu sawa. Wa man jahara bihi, na mwenye kujihirisha. Mwenye kuzungumza kwa siri kwa Mungu sawa, na mwenye kuzungumza kwa dhahiri, kwa sauti, kwa Mungu sawa, kwa sababu anakusikia tu unenalo, unenavyo. Waman huwa mustakhfin billayl, na mwenye kujificha kwa madhambi usiku, Mungu amjua. Wasaribu bin nahar, na mwenye kwenda mtana, Mwenyezi Mungu amjua. Kwa hivyo usiku na mtana kwa mwenye kumuasi kwa Mungu zote sawa, kwa sababu gizani kwenye kuasi kwako Mungu akuona, kwenye udhahiri Mungu akuona. Huwezi kumponyoka Mungu kabisa. Sasa ndipo huwa na sifa mu'min, sifa zile za upamoja wa Mungu na yeye, maiyatullah. Sasa ni mtu mwenyewe akakomaa kiitikadi ya kwamba Mungu uko pamoja na mimi popote mfanyalo, kwa kujificha, kwa kujidhihirisha, kwenye usiku wa giza, kwenye ntana, zote kwa Mungu sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Imamu Tabari asema, yaqulu Abu Ja'far, ha sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar, asema mu'tadilun 'inda Allahi minkum ayuha nnas, zasawazika hizo mbele ya Mungu enyi watu. Hayo kwa Mungu sawa, kwetu sisi ndio sawa, si sawa. Kwetu sisi tuweza kunena hatuwezi kujepamtana kwa sababu tutaonekana, kwa hivyo tutajepa usiku wa giza, hatuonekani. Ambapo hivyo hivyo huonekana hivyo hivyo na hujepana mtana na wasionekane, au sivyo? Lakini angalia, hizi ni zile kanuni zetu, sio sharia ya Mungu aliyoipanga. Mafahamu? Sisi usiku, kisha kwenye vurugo sisi tutasema tutajificha, twaweza kuiba na kudhulumu, kwa sababu mwenye kuibiwa na kudhulumu itakuwa nimempoteza hisabu kwa sababu ya tahfashi fulani. Mfano, inyeshe mvua kali usiku, ni advantage hiyo kwa majambazi, ya kwamba hapo tawahi kujepa, kwa sababu naweza kuvunda mlango, kwa sababu linalosikika mfujo la mabamba. Lakini juu ya hilo hilo Mungu akusikia vishindo vyako, Mungu akuona unavyofanya. Sasa Tabari yasema mu'tadilun inda Allahi minkum ayuha nnas, la sawazika kwa Mungu hilo kwenu enyi watu. Alladhi asarra alqawla, ambaye amezungumza kwa siri, Mungu anamsikia. Walladhi jahara bihi, na ambaye amezungumza kwa sauti, Mungu anamsikia. Walladhi huwa mustakhfin billayli fi dhalmati, alojificha usiku kwa maasia kwenye giza la usiku, Mungu anamuona bimaasiyatillah. Wa dhahirun binnahari fi dhawihi, na mwenye kutembea akiwa dhahiri mtana kwenye mwangaza wake. La yakhfa alayhi shay'un, halifichiki kwa Mungu chochote. Sawaun indahu sirru khalqihi, ni sawa kwake Mungu ikiwa nsiri aviumbe vyake, wa alaniyatihim, bali hata udhahiri wao kwa Mungu zote sawa. Hii ni dalili ya kuwa ni kikomo cha elimu kilichokoma kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Tabari kishafunga maneno yake kusema li'annahu la yastasirru indahu shay'un wala yakhfa, halifichiki kwake chochote, Halifanyiki kwa siri kwake chochote wala halifichiki. Ni mjuzi. Haya yatafsiriana vipi na Qur'ani tukufu? Kwenye aya nyingine asema lazima lisifichike kwa sababu kwanza, Ra'd 11, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Asema kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake, wanamuhifadhi. Na kumuhifadhi hapa wanavyoni wengine wanasema wanamlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatukupewa tu mabodigadi na serikali, kwa sababu serikali wenyewe wamepeana mabodigadi wao kwa wao, kwa sababu wao kwa wao. Lakini hata hatuna wasiwasi, kwa sababu kila kiumbe, tena hata si bodigadi mmoja, kwa sababu Mungu ni tajiri kwa yote. Lahu muaqibat, ana kikundi, kikosi. Kila mtu amepewa kikosi cha malaika. Tena angalia Mwenyezi Mungu asema yahfadhunahu min amrillah, wanamlinda kwa oda ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni mheshimiwa shekhe, mwanadamu ni mheshimiwa, ni kweli, kwa sababu Mungu aliposema walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza na kumpa heshima mwanadamu, Wahamalnahu fil barri wal bahr, mwanadamu kwa heshima aliyopewa na Mungu tukampa vipando vya baharini na nchi kavu. Isitoshe warazaqahum min at-tayyib, ndivyo warazaqnahum min at-tayyibat, tukamruzuku katika vizuri. Umeona Mungu mwenyewe kasifu alichonruzuku mtukufu vizuri, ndipo akasema kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyoruzuku. Warazaqnahum min at-tayyibat wafadhalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdhil, tukamfadhilisha juu ya wengi. Sasa mtu mtukufu bora alopewa vipando vya barani na baharini, aloruzukiwa ale vizuri tu. Ukila churachura na ukila nyoka ni wewe mwenyewe, kwa sababu akikeuka mpaka mwanadamu kuwatacheo alichopewa huondoka kwenye che. Ndivyo Mungu sharia yake, ndugu zangu. Haya, angali alipobeba jukumu likashinda hili jukumu, na limekataa jukumu viumbe vikubwa kumshinda Mungu. Astaghfirullah, kumshinda nani? Kumshinda huyo mwanadamu. Astaghfirullah. Mafhum? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, angalia, inna aradhna al-amanata ala ish? Ala samawati wal ard, kisha wal jibal, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaichukua. Ala Mungu asema innahu kana dhaluman jahula. Kwa hivyo ukila nyoka, ukila mavi, ukila nguruwe, ukila chochote ni innahu kana dhaluman, kwa sababu Mungu mwenyewe kamwambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, aliyata tayyibati ni yeye mwenyewe maskini. Mafhum? Sasa angalia katika heshima yake, lahu muaqibatun, amepewa walinzi. Ni kweli jamani, wewe sisi tumepiga mifano, huenda ukatatizika na kwenye matatizo, subhanallah, ukaamua sitoki mimi kwenye matatizo haya. Ndivyo sivyo? Hakumbwi na mwanadamu na hayo. Wewe mwenyewe ukijipima, hapa mimi nkifo tu, lakini ikawa si kifo, ikawa si kifo. Alaysa kadhalik? Ikawa si kifo, ikawa ni uhai kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walopewa amri ya kuwamfuateni mlindeni. Wewe huanguka ghorofani jamani, takamufahamu. Mtu huanguka kwenye ghorofa na akashuka asivundike pahala popote, asivundike popote. Na limetokea hili, mtu akaanguka sijui ghorofa ngapi, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mara aonekana hujifutafuta ntanga uruka barabara. Subhanallah. Kikwetu sisi sema hapana, ule jini ule si mwanadamu. Si jini jamani, Mungu ni muweza, au sivyo? Umeona vile sisi kuondoka ile tauhidi yetu tumemsahau Mungu kwa yote. Yani ile kwa kuwa hatia ni ghorofa ya 13. Kwenye kanuni yako ni lazima akianguka kwenye ghorofa ya 13 iwe nkuzikwa. Hizo ni hesabu zako, si hesabu za Mungu. Sasa ikiwa takuwa rohani, ikiwa takuwa jini, ndiwe na Mungu wako, lakini Mungu ana ulinzi na hila hu muaqibat. Wajuaje ya kwamba alipotoka kwa kasi zilipunguzwa kasi ya kule kushopoka kwake kwa kuingia kwenye mikono ya malaika haijui tena, akaanguka ikawa kama alonguka kwenye pafu. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi. Kwa hivyo mwanadamu ni mheshimiwa kwa kuwa lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfi yahfadhunahu min amrillah. Sasa Waislamu watukufu, pengine sherehe yangu huwa mzito kidovote itakavyokuwa, lakini nimeandama ramani ya vitabu vya tafsiri. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ikiwa Mungu asema lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah, mbwa kuwa na wasiwasi gani wewe mwanadamu ya kuwa liko la kunipacha na la kunidhuru na la kuniondosha duniani la kunisawaza? Ikiwa Mungu asema ana kikundi cha malaika wanamlinda kwa amri ya Mungu, mbwa kuwa na wasiwasi sisi? Na likutokealo lolote itakuwa katika mitihani ya Mungu kukutesti imani yako. Ehe, utalalamika, siliambiwa na kikosi cha lilinda, mbona mmevundika vundika? Hapana. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Tumeelewa ndugu zanguni katika imani? Tayib, mjuzi Mwenyezi Mungu. Sasa amma tafsiru alaya kamila, hii tafsiri ya aya kwa ukamilifu wako. Tuishini kwenye dunia hii jamani bila wasiwasi wote, wallahi tusiwe na wasiwasi wote, na ndiyo imani. Uishi ya kwamba linifikalo katika shari katika kadhaa na kadari ya Mungu, linifikalo katika kheri katika kadhaa ya Mungu na kadari yake. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sasa wewe ukiwa watembea shekhe, umevaa nguo hiyo, wallahi billahi tallahi, tumiwa majini 100,000. Mara nyingi naenda hapo mimi kwa sababu tutoe hizi kasumba za kuwa kuna wenye kuchudhuru ati huitwa majini. Mwenye kundhuru mtu na mwenye kunufaisha mtu Mungu. Tumefahamiana? Hivi ni kweli utumiwe majini 100,000 kwa hisabu? Hapa Mungu amekwambia una kikundi cha kulinda, hujui hisabu yake. Wajua walillahi junudun samawati wal ard. Kisha Mwenyezi Mungu asema hakuna anayejua idadi ya majeshi ya Mungu isipokuwa nani? Mbwa kwenda kwa wasiwasi gani wewe tena? Mbwa kuwa na wasiwasi gani wewe? Mbwa kuwa na yakini ya kwamba majini huku ikiwa mmetumia watakuja kupambana kwa ngumi na nani? Tumeelewana ndugu zangu ni katika imani? Lazima zikomae hizi tauhidi. Tauhidi zikikomaa ndio watu wataishi maisha ya amani katika dunia hii. Lakini ikiwa hakuna tauhidi, hakuna maisha ya amani, kwa sababu wewe kutoka tu pahala watoka una wasiwasi, kuna kiumbe atanidhuru, kuna jini atanisawaza, kuna jambazi atanipiga njisu, kuna huyu atanichumia jini. Majini gani hao? Majini wameletwa kuja kulewa na watu kana wanakuku, na hawa waganga wamekosa wa kulea, hulea majini na wale wana mbuzi ama kuku, ili tusipate tabu siku ya udhiya, tuwe twajua tu kwamba hapa mitaani hapa pana watu hulea mbuzi, tutakwenda kununua kuliko kuochea mbuzi tunaoletewa kutoka Gariseni na sehemu nyingine. Watu vabisie vibobwe kishindo majini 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 majini. Jukumu la majini katika dunia la wama khalaqtul jinna wal insa, hatukuwaumba majini wala binadamu isipokuwa waniabudu. Hilo ndilo lengo na ndilo jukumu bwana. Hawakuletwa majini watu wawaleka na wanapaka ati mtu akinkosea awe anatumiwa. Yote huku ni ukosefu wa tauhidi.
Sasa mganga yote akiudhika shauri yake, alaysa kadhalik. Sasa kama tauswa kwa upepo, si kwa maguu tena, kazi kwake. Lakini ujuzi wa kila kitu kikomo chake kwa nani? Tayeb. Sasa ukamilifu wa aya hii tafsiri yake asema lillahi ta'ala malaika, e wanadamu, tuweni na yakini na Mola wetu Mwenyezi Mungu aliyetukuka ana malaika yataaqabuna ala linsani, tena wanapishana kwa mwanadamu. Subhanallah. Kwa hivyo ina maana kundi likiondoka kwa masaa anayojua Mwenyezi Mungu wa kukupa wewe ulinzi, kundi lingine liko nini? Liko tayari. We mheshimiwa shekhe, min baini yadaihi, tena mbele yake, amamahu wa min khalfihi, na nyuma yake. Na ambao bodyguard mara nyingi weko nyuma yako tu, kitokacho kwa mbele ametegemea mato yake, kama hakuona umeenda na maji. Lakini angalia hapa, Mungu amekuwekea mbele yako kikosi, nyuma yako kikosi. Atokea kwa mbele hayakufikia, ashafikiwa na wazee. Anayekujilia kwa nyuma hakugongi. Kikundi ambacho kiko nyuma kinakufanyeje? Mwanadamu ni mtukufu. Ay waraihi yahfadhuna min amri llah, yahfadhunahu, wanamhifadhi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ma yusdaru anhu min khairin wa sharri, litakalomtokea yeye kutokamana na khairi na shari. Pana kikosi kamili kinakuchunga. Na twaweza kuwa na shaka hapo? Hatuwezi kuwa na shaka kwa sababu ni ubainifu wa kitabu kisichokuwa na tayyib. Baada ya hapo asema wa idha sa'alta an ilmihi, uulizapo elimu ya Mungu. Sasa ukiuliza ilmu ya Mungu, fahuwa alalimu alladhi, Mwenyezi Mungu ni mjuzi ambaye qad kamula fi ilmihi, alokamilika kwa elimu yake, ndipo akawasifika kwa sifa za ukamilifu. Fahuwa allamul ghuyub, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaib, ni mjuzi wa siri. Wa alimul ghaibi wa shahada, ni mjuzi wa ghaib na mjuzi wa mambo ya siri na mambo ya dhahiri. Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Wa bikulli shay'in alim, na kwa kila kitu ni mjuzi. Jalla jalalu. Wasi'ul ilm, ni mkundufu wa elimu. Alimun bikulli shay'in jumlatan wa tafsila, ni mjuzi wa kila kitu kwa jumla na kwa tafsil. Jumlatan, kwa jumla, wa tafsil. Angalia, jumlatan wa tafsil. Wewe kwa jumla, ruzuku zako kwa jumla Mungu anazijua, ziko katika Lauhul Mahfudh. Keni zako ni ngapi za maji utakaokunywa katika uhai wako? Gunia zako za mchele ni ngapi? Mifuko yako ya sima ni mingapi? Ngano ni ngapi? Yani kwa jumla kwenye Lauhul Mahfudh Mwenyezi Mungu ajua ruzuku zako kwa jumla ni hizo, na kwa utafsili ajua. Ndipo pale hata wewe wapata tafsiri kila usiku wa Lailatul Qadri yatolewa resheni yako ya mwaka mmoja kwenye jumla ya ruzuku za maisha yako yote. Ujuzi wake wote uko kwa nani? Ndipo pale kukuletea wewe sehemu sehemu resheni yako ya mwaka mwaka, ni kwa kuwa hazina zake hazina za kila kitu ziko kwake, na hashushi isipokuwa kwa kiasi maalumu, kiasi chako. Siku itakaoisha ajua imeisha kwenye Lauhul Mahfudh. Maadamu imeisha kwenye Lauhul Mahfudh, huna resheni ya mwaka ya kupangwa kwenye daftari yako. Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Wa ilmu Allahi ta'ala, na ilmu ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, azaliyun abadiyun, ni azali ya kale, lam yusbak bijahlin, haikuchanguliwa na ujinga. Jamani, kuweni makini sana katika hizi sherehe. Elimu ya Mungu ni ya zamani, haikuchanguliwa na ujinga. Ina maana mchuva ni mjinga, hajui, akasoma akajua. Sio hivyo kwamba ilichanguliwa na jahala ndiyo ikaja elimu, abadan. Ni mjuzi, lam yusbak bijahala wala yalhaquhu nisyan, wala haikutwi na kusahau, haina sahau.
Kwa sababu Mungu hana sifa za kusahau kama tulivyoeleza katika mihadhara iliyopita. Waislamu watukufu, Musa alayhi salatu wassalam alisema kumwambia Firauna kwenye michego aliyochegeshwa, alimchegesha Firauna ya kwamba tumuulizeni suala ipatikane moja kati ya jawabu mbili kwake, na huu ni mpango wa mwanadamu, lakini kuna na mpango wa Mungu. Tumuulizeni kuhusu karni zilizopita katika vadheva zamani, akanu ala hudan mustaqim au kanu fi dhalala, walikuwa katika uongofu tena katika mstari wa sawa, ama walikuwa katika upotofu. Sasa Firauna ajua hapo, tukimuuliza hivyo baada ya ushauri ya ile kabineti yake, Musa imatavakosoa vadheva zamani, waseme walikuwa wapumbavu wakiabudu masanamu, walikuwa nini, hivi sasa wanaadhibiwa. Na Firauna na nzee wake na ile kabineti yake pia ana wazee, hawatakubali kukashifiwa wazee wao, itakuwa Musa amefanya ubaradhuli na ufizuli, kwa hivyo watanchia mkononi vandhuru. Na ima atasema kanu ala hudan mustaqim, walikuwa katika uongofu tena stari wa sawa. Tutankejeli mbele ya umma kwamba wewe wadaini mtume wa Mungu na umekuja kuusambaza uongo. Sisi tunajua walikuwa wamepotea, mbona walisema kwamba kuwa ni waongofu? Huu ni mpango wa kitimbi cha mwanadamu. Alipoitwa Musa, haya, fama balu lquruni lula, wasemaje kuhusu karne za kwanza zilizopita? Msimamo wasema ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, 51 52 Suratu Taha. Ujuzi wao uko kwa Mungu kwenye kitabu Lauhul Mahfudh, haipotei wala Mungu hasahau. Sasa ikiwa walikuwa katika upotevu ama walikuwa katika uongofi, ujuzi huo wao uko kwa nani? Wasimpate kwa barabara zote mbili. Kwa hivyo angalia hapa, athibitisha ilmuha inda rabbi, kikomo cha elimu kiko kwa Mola wangu. Qala ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu kisha akasema katika 176 Suratu Nisa, wallahu bikulli shay'in alim. Amethibitisha ujuzi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in alim, kwa kila kitu ni mjuzi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni nini ndugu zanguni? Ni mjuzi. Fahuwa alladhi ahata ilmuhu bijamii al-ashya fi kulli al-awqat, ni yeye ambaye elimu yake imezunguka kila kitu, tena katika kila wakati, nyakati zote. Wala ya'ridu liilmihi khafaun wala nisyanun, wala haijitokezi kwa ujuzi wa Mungu kufichika kwa chochote wala kusahau chochote. Mwanadamu si wa kufanya mchezo ikiwa macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamuona. Nafikiri kuna kisa niliwahi kuwatolea siku moja, nimekikumbuka kwa munasaba huu katika Manhaju Nabawi Sharif, Manhaju Tarbiya. Pana kisa cha mwalimu kufundisha watoto wake wamekomaa kwa msimamo wa kujua maiyatullah, upamoja wa Mungu. Kile kisa cha mwalimu kutesti wanafunzi wake wanne, kwa kila mmoja kumpa njiwa mmoja na kisu kikali, kisha kumwambia nenda kanchinje pahala popote ambapo hakikisha hutaonekana na yoyote. Wakaondoka wale wanafunzi wanne. Kwa kipindi kifupi watatu wakarudi na kila mmoja na njiwa yake ashamchinja akampa mwalimu. Haya, muna uhakika mumenchinja mkuonekana? Hakuna wasiwasi shekhe, hatukuonekana na yoyote. Akabaki mmoja, haya tumsubiri na ule mwingine. Wanne alipokuja alikuja na njiwa wake na kisu chake, hakumtinda, akamwambia mwalimu, shika njiwa wako na kisu chako. Mbona wenzako wamekamilisha tuliloahidiana, wewe? Akaambia la, mimi sikuona pahala popote ambao unaweza kunchinja nsionekane. Nashangaa kwa hawa jamaa. Kivipi? Asema naam, ikiwa wao wamejificha wewe na watu hawakuwaona walipowachinja, lakini pana ainullahi lam tanami, jito la Mungu halilali, ndipo hakuletea njiwa wako. Mwalimu akampa mkono akamwambia, wewe umeelimika, moja, wewe tauhidi imekuvaa, wewe umepata malezi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi na Alimwamini ustadhi huyu, shekhe alimwamini huyu, kampa jukumu na lolote, hawezi kufanya khiana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile maiyatullahi ameivaa, kwa hivyo lazima iwe ni uaminifu tu, hawezi kufanya khiana. Aliaminika kabisa, mafhumu. Ndipo ukaona na yule ambaye alitestiwa na Abdullahi ibn Umar kumwambia shike mbuzi utunchinje tunwe supu nawe. Ule akamwambia sasa bosi wangu kisha nitamwambiaje? Akasema bosi utamwambia tu ameliwa na mbwa mwitu. Akamwambia kimwambia bosi wangu ameliwa na mbwa mwitu, Mungu wa bosi wangu na nitamwambiaje? Akampa mkono pia. Hao ndivyo dhibarobaro zilizoelimika kidini, ambapo pahala popote wakipelekwa itakuwa ni uaminifu tu. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Twaha, katika 4 At-Taghabun, kuthibitisha ujuzi wake, asema ya'lamu ma fi samawati wal ard. Ikhwatal iman, pulika vizuri, ajua vilivyomo mbinguni na ardhini. Angalia, wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na ajua munayoyafanya kwa siri na kuyasema kwa siri, na munayoyasema kwa dhahiri na munayoyafanya kwa dhahiri, yote anayajua. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah ni mjuzi wa yaliyomo kwenye vifua na yaliyomo kwenye nyoyo. Subhanallah, mimi yaliyomo kwenye kifua chako sijui. Mimi udhahiri wako naweza kuambia wanipenda, au sivyo? Lakini undani wako kumbe ikawa makaa kwangu, lakini Mungu ajua. Na sote hapa kiudhahiri tuwaweza kusema tumeshikana hunsikichi, alhamdulillah, tuko kitu kimoja, vijana kwa wazee, ni udhahiri. Lakini kumbe Mungu ajua ya kuwa nkutu tu zilizoko hapa na ni bughdha tu zilizoko hapa, Allahu yaalamu. Ni aya lazima tuitafsiri takiwa, au sivyo? Kwa sababu ni udhahiri. Naam, udhahiri waweza ndivyo shekhe. Mara nyingi sisi humalizika kihivyo na kumalizana kihivyo. Udhahiri mtu utampa dhana mzuri, mimi sina wasiwasi naye, kumbe subhanallahi, ukaja ukapata ripoti ya vikao anavyokufanyia na anavyochangia kuhusu wewe. Allahul musta'an. Nimeondoka wiki moja yahusiana na darasa, sio? Mmoja azungusha kwenye mitaa kwamba shaenda kwao, amekimbia, situmai kwamba kuwa atarudi tena. Hawezi kurudi, hakuketiki tena. Hakuketiki kunani? Hakuketiki kunani? Sasa ile yeye husema hivyo hueneza, angalia mimi siko yeye mtu nzima, maskini ya Mungu, nichizie magegoni. Mwenyezi Mungu amrudishe katika msimamo wa sawa, wala simwapizi na Ramadhani hii. Mimi niko kule huku nichafuna, na mimi kule ukacha mabahari nini kama boti lizama. Jamani wazee, tukaeni kizee na tukaeni kiupendo, tusikaeni wazee hapa tukipigwa tarbini na kwambia ukimwona mtu ni mzee lakini amezeeka kwa chuki. Lakini yote hao tunasema ikiwa mimi sijui, Mungu ajua. Kwa hivyo sisi tuketini kiudhahiri kinamna hii, au sivyo jamani? Kiudhahiri tutasema kitu kimoja, lakini kuna siku zote nawaambia yauma tubla, tutajua nani? Tutajua nani? Na tutapeana mikono kwamba mzee wangu, kumbe ulikuwa ni hivyo. Ili na wewe unaambie mwanangu Baero, wewe kwangu ulikuwa ni hivyo. Yauma tubla sarair, hili naliamini na si kwangu peke yangu, kwa sote. Tumeelewana ndugu zanguni? Lakini sasa kilele cha undani wa mtu, ujuzi wake kwa nani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni alimu bidhati sudur. Hii ni 4 Suratu Taghabun, kwenye kuisherehesha aya ya 7 ya Suratul Mujadala. Kisha katika 7 Twaha Mungu asema hivi, wa in tajhar bil qawli, na iwapo utajihirisha maneno, maneno yako yatakuwa ya sauti ya kusikika, Fa innahu, hakika yake Mungu, ya'lamu sirra wa yakhfa, anajua ya siri na yalofichika. Alaysa kadhalik? Kitu kikifanya kwa siri, kitu kikificha kwenye moyo wako, ishachangulia. Innahu alimun bidhati sudur. Kwa hivyo tutapigana chenga tu sisi kwa sisi, lakini kwa Mungu wa ulimwengu hakuna chenga, kwa sababu kikomo cha elimu kiko kwake. Kwenye 19 Ghafir Mungu asema hivyo, subhana jalla jalalu, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu ajua khiana za macho. Unapofanya khiana za macho Mungu ajua. Wama tukhfi suduri, na vilivyofichwa na vifua. Upigimpigia mwenzako jito kwa sababu ya kunshiria fulani, aloshiriwa maskini hajui, yeye hutembea, kumbe watu hunla vishogo. Alaysa kadhalik? Angalie, kupigiana video, wengine kwa ishara, wengine macho. Lakini ikiwa Mungu ajua khiana za macho, ina maana hata kuchongoza kwako Mungu afanyeje? Subhanallah. Ukampigia mwanamke jito full light zako hizo, hey, hey. Yeye kama hakukuona, Mungu amekuona na atakusimamisha mbele ya huyo mrembo akwambia, he, ilikuwaje siku ile, mbona ulifanyia shit? He, ilikuwaje? Mwenye kupigiwa hivyo hatajui, ambia la, kumbe ni hivyo, akaambia huyo. Kwa sababu ni kiapo cha Mungu kuwa tutaulizwa sote tuliyoyatenda, na haya ni katika matendo. Mwafahamu jamaa? Nani ajua khiana ya macho? Khiana ya macho sisi hatujui mpaka mtu amuone, akuone. Alaysa kadhalik? Na sisi pengine kwa ubaranganya wetu tunaweza kufanya khiana ya macho na ukaambia shekhe, mbona wanishiria? Nakushiria nini? Vipi sasa? Nimekushiria nini? Mbona hapo umefumbia jito kunielekeza? Hapana. Kwani ulikuweko mbele ni wewe peke yako? Ulijua? Ushaona? Maneno mengi, bughdha nyingi ndizo zetu sisi walimwengu, lakini lazima tueleweni kwenye kufaidika kwa durusi za Ramadhani ya kwamba Mungu ajua khiana za macho. Ikiwa kukhini kwako kwa macho Mungu akujua, khiana ambazo nza vitendo itakuwa mimbabi aula. Hafichiki Mungu kwa lolote, ikhwatal iman. Ndipo akasema kwenye aya tukufu hii, aya imetafsiriwa na hadithi ile ambayo tumeichangulia kuitafsiri ya kwamba funguo za ghaibu ni tano kwa hadithi ya Abdillahi ibn Umar radhiallahu anhu. Sasa angalia ya kuwa la Mungu hutafsiriwa na la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Mtume kweli kaja na bayana kamili ya kutufafanulia mengi ambayo hayakutufafanukia sisi katika Qur'ani yetu tukufu. Sikiliza hii Qur'ani inasema, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, kwake yeye Mungu ndiko kwenye funguo za ghaib, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Angalia hadithi imekuja kwa nchinjo mmoja, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu ajua vilivyomo barani na vilivyomo baharini. Isitoshe, sitaki kusherehesha, kwanza nataka muifahamu aya yenyewe tu tafsiri yake. Angalia, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha jalla jalalu, jani linaloanguka katika jani, majani yanayoanguka isipokuwa Mwenyezi Mungu anayajua. Yani majani yote ya miti yote duniani kwa kuvumiwa na upepo na kwa shuari, majani yanayoanguka Mungu ajua idadi yake. Haya majani yaliyoanguka ni bilioni kadhaa, ni trilioni kadhaa. Subhanallah. Wala habatin fi dhulumati al-ardhi, wala tembe tena. Haba ni mbegu moja ndogo sana, mfano wa wimbi na ndugu yake wimbi zikipatikana. Sasa Na haba yoyote tena, angalia, subhanallah, asiseme wala habatin kwenye ntana na mwangaza wa mchana, akasema wala habatin fi dhulumati lardhi, wala haba yoyote kwenye giza la ardhi. Subhanallah, ajua ntembe ngapi ambazo ziko kwenye giza la ardhi. Wala ratbin, wala urutuba, wala yabisin, wala yabisi, kitu kikavu ambacho hakina urutuba, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kiko katika kitabu kilicho wazi, Lauhul Mahfudh. Yote Mwenyezi Mungu ajua. Panua kukomesha ujuzi wake Mungu kwake mwenyewe, kakuchotea. Kuchocha ni hivi, na pengine tafanya makosa akisema nkukuchochea. Kakugusia tu mtanga, kisha kakurambisha hapa, haya ni hisabie ngapi? Huhisabu wala hupachi hisabu yako, wala haijatoka microscope ya kuhesabu ntanga, hakuna. Kwa hivyo kiwango cha elimu kinakoma kwa nani? Ntanga huhesabika jamani? Ajua idadi ya ntanga, huu ntanga hisabu yake. Kwa hivyo kila kitu fi kitabi mubin. Ukitaka kutoa shaka kwa hilo, na nina hakika huna shaka kwa sababu Muislamu, 59 Suratu Al-An'am, hadhihi al-ayatu al-azima, aya hizi kubwa, min a'dhami al-ayati tafsila, ni katika aya kubwa zilizoleta utafsili, liilmihi almuhit, kwa elimu yake pana iliyozunguka kila kitu, jalla jalalu. Waislamu watukufu, Al-Khadhiru, ule mjamaa alopambana na Musa, sawa jamaa, si Khadhiri yule atifuta kila alasiri na alfajiri, wachu akavaa husokotana vidole tu paka hakiavundika kidole cha nchu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli. Hutefutwa nani? Hutefutwa Khadhiri. Khadhiri yuko wapi? Ukimpacha atamfanya kanuni mbovu za kikhurafati. Au ukinshika nchi yote ukiona kidole chake ni laini laini, basi kamata ni yeye huyo. Kisha mwambie akupe kitambaa, lakini akikupa kitambaa cheusi sikipokee, mmosi nchuposha. Akikupa chekundu kabisa mmoto, akupe cheupe kakichesa ndukuni, basi ukiumburikana asubuhi takucha dhahabu tele. Kwa hivyo hakuna mashini tena za kutimba dhahabu. Propaganda ambao ma anzala Allahu biha min sultan, mafhum? Lakini ya ngano na stori za zamani ndizo zinazotupumbaza zaidi kuliko kupumba mtu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu alichokisifu, wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Twende kwa hu Khadir, alikuwa na ujuzi yeye na Musa. Vitabu vinasema wahuma a'lamu ahli al-ardi hinaidhi, walikuwa ni wajuzi wa watu ardhini kwa wakati huo, walikuwa wajuzi Musa na Khadir. Fahimini ikhwa, tuone hiki kisa. Lakini sikiliza, asema Khadhiru kumwambia Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka an ilmi llahi, haikupungua elimu yangu na elimu yako kutokamana na elimu ya Mungu, illa kanaqirati hadha alusfuri fil bahri, isipokuwa kwa kudona kindege hiki katika bahari hii. Kiusfuru nkisigi. Sasa sema elimu yangu na yako haikuwa mbele ya elimu ya Mungu, isipokuwa ni huu kisigi akitota maji kwenye bahari kwa mdomo wake. Ehe, bahari huwa una mshtuko gani wa upungufu wa maji yalonwewa na kisigi? Jalla jalalu. Kwa hivyo ni kiwango cha mwisho cha elimu kinakoma kwa nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Khadhiru na Musa asema hii, wanavyoni wasema hii hadithi hii ni qit'atun min hadithi, ni kipande tu katika hadithi, sikuieleza yote, ni kipande cha hadithi aliyoipokea Bukhari namba 122, hata Sahihu Muslim namba 200, namba 2380.
Wameeleza Khadhiru na Musa wenyewe wakirudisha kikomo cha elimu kuwa kiko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 85 suratu Al-Isra akasema hivi: usijigambe ndugu zangu, haifai mtu kujigamba kwa alichonacho, wala mtu alichonacho katika alizoruzukiwa na Mungu hakupacha kwa elimu yake. Na kama vitu kweli hupatikana kielimu, venye elimu leo wangekuwa ni mabosi kwa mwezi hupokea mamilioni ya pesa, lakini venye elimu hao hao ndio ambao hutefuta watu wa kuandikia barua kwa Kiingereza apewe shilingi 25 na shilingi 50. Na ukiwataka watu hawa marikiti kwa ndani kwa ndani, ukitaka kuandikiwa barua poa ya Kiingereza ya kiuniversity utampata mtu ukimuuliza, sema mimi nimetakharaj Nairobi University, wengine Kenyatta University, wamekaa na bunda la mafullscap kuotea nani mwenye kutaka kuandikiwa application barua iwe nzito. Elimu humpa mtu ufanifu, au mtu alichonacho mba kutegemeza kwa kuwa ni elimu ni kuangamia, kusema innama utituhu ala ilmin indi, hiki mmepacha kwa elimu nililo nao. Hapana, usiseme hivyo, kwa sababu kiko kikomo cha elimu. Na kama mambo kweli kwa alopacha chochote kwa sababu elimu, kuna watu matajiri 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 ni hatari, mbadhuka wa mwisho katika elimu, au sivyo Waislamu? Lugha ambayo nyinyi mtaiona ina uzito, lakini nyinyi wenyewe watu wazima jamani, wako mitilionia, alaysa kadhalik, lakini hawajui chochote. Suratul Fatiha mashauri katika kuisoma, lakini nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe hufanya atakavyo na hunkundua antakaye, na haulizwi analolifanya. Sisi ndio wenye kuulizwa. Ndipo wale waliotegemezea waliotenda kuwa kwa ujuzi wao, Mungu kawadindimiza katika ardhi na kawaangamiza katika ardhi. Na hii ni kisa tumerekodiwa na Qurani tukufu. Mungu kasema, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamukupewa katika elimu isipokuwa chache. Jamani, elimu tuliopewa ni chache sana. Musa katika vitabu vya tafsiri alipoona kuwa amekoma kielimu, kachumiwa kiumbe, na Musa katoa mkono, do, sina chochote tena. Kwa mambo tu mawili matatu kafanyiwa mtihani kwa mambo mawili matatu, Musa kashindwa. Baada dhalika ikawa ni sababu ya kuliregesha elimu kwa yule yule Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yaqulu subhanahu limalaikati, tunamalizia. Mwenyezi Mungu asema kuambia malaika wake, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika yangu mimi najua musiyoyajua. Kwa hivyo hakuna wakutegemewa ndugu zanguni, wakutegemewa ni Mungu. Ukitegemea mimi tantegemea malaika ni muabudu, ni hilo. Mungu amwambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Ukisema tategemea wanadamu kwa sababu wana elimu, wama utitum minal ilmi illa qalila. Tumefahamiana kikomo cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Haya, hii ni 30 suratul Baqara. Wayaqulu subhanahu li'alami lumami, na Mwenyezi Mungu asema aliyetukuka kwa mjuzi wa umma. Unajua mjuzi wa umma ni nani? Wajuzi wa umma, wa huwa ummatu Muhammadin. Ummatu Muhammadin ni wajuzi wa umma. Angalia daraja tuliopewa, si wakuwa tulivyo sisi. Tungekuwa katika ardhi ikawa kama malaika kwa utulivu fi samaa, kwa kule kwa kuwa mizani ya dalili imekuja, almalaikatu shuhadau llahi fi samai wa antum shuhadau llahi fil ard. Mafuhumu ikhwa? Sasa sikiliza Mungu anavyosema kuambia a'lamil umami ummata Muhammad, awambia hivi: kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhishiwa nyinyi vita kupigana, na jambo hili ni zito kwenu, ni tukivu kwenu. Sasa mwenye kutukia kupigana Ntabiri ya Qur'ani. Huu kumbe atukia vita. Kwa nini atukia vita? Kwa kuwa Mungu asema wa huwa kurhun. Lakini sikiliza Mwenyezi Mungu asema wa asa an takrahu shay'an, na huenda ukatukia jambo wewe, wa huwa khairun lakum, na lile ulilolitukia likawa ni khairi kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mukapenda kitu, wa huwa sharrun lakum, na munalolipenda likawa ni shari kwenu. Sikiliza Mungu anavyosema, wallahu, na Mwenyezi Mungu ya'lamu, ndiye anayejua, wa antum la ta'lamuna, nyinyi hamjui. Kwa hivyo waweza ukalishika nda kheri kumbe nda shari, na waweza ukalishika la shari kumbe la kheri. Lakini kwa mujibu wa muumini alivyo na imani yake na cheo chake, aambiwa mambo kwa muumini yote kwake ni kheri, hakuna shari. Sikiliza nususi hizo namna zinavyoana na jinsi tunavyopewa mafunzo mazuri kupitia kwa Qur'ani na hadithi zilizozi. Mtume asema ajabu kwa jambo la mu'min, mambo yake yote ni khairi. Ha? Vipi mambo yake yote ni khairi? Hili halimpati yoyote isipokuwa mu'min. Je, hal ana mu'minun? Hal antum mu'minun? Kila mmoja atajaza mwenyewe. Vipi? Ni afikiwapo na kheri akashukuru ikawa ni kheri, na afikiwapo na shari akasubiri ikawa ni kheri. Yote kwake ikawa ni nini? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tayyib, tusonge vifungu vya mwisho mwisho. Wataqulu rusuluhu yawma alqiyamati, na wajumbe wake watasema siku ya kiyama, hina yasaluhum, wakati Mungu atakapouliza wajumbe wake. Sasa madha ujibtum, mitume yote itakusanywa. Angalia, Mungu atakuthibitisha kiwango cha elimu yake, kikomo, astaghfirullah, kikomo cha elimu yake. Madha ujibtum, mulijibiwa nini huko? Waulizwa wajumbe wote. Sikiliza wajumbe wajibu Mwenyezi Mungu, la ilma lana, hachuna elimu sisi. Innaka anta allamul ghuyub, hakika yako wewe, tena kwa taukidi, innaka anta allamul ghuyub, la ilma lana. Hayo yajibiwa na mitume kumjibu Mwenyezi Mungu yaumal mahshar. Qala Allahu ta'ala, kisha Mungu katika 235 Bakara akasema hivi, wa'lamu, najueni, kwa maana nyote, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu ma fi anfusikum, ajua yaliyomo kwenye nafsi zenu, yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Mwenyezi Mungu anafanyeje? Unalolipanga, ule mpango wote, orodha ambao umeichia kifuani, hujatenda, Mungu ajua umepanga nini. Sasa kutenda na kutenda ni hukumu nyingine, ili upate kuhukumiwa kitaklifi kwa kutenda kwako. Lao mpango wako hukutenda, huhukumiwi. Tumeelewana? Lakini utahukumiwa utakavyo nini, utakavyotenda. Lakini ujuzi wa Mungu huko ya kwamba umepanga alif b t 1 2 3 mpaka mwisho wa jua. Mashallah. Katika dua ya istikhara hakuna uwazi zaidi ya huo, ndugu zangu, ni katika imani. Huko Mungu kujithibitishia elimu yake kisampulio, kisha mtu awe na shaka kuna watu wana elimu acha kumshinda Mungu, mpaka matatizo yako uende ukalalamike kwa kiumbe ama kwa malaika ama kwa nani. Kuna watu waabudu malaika, kuna watu waabudu majini, kuna watu waabudu upepo, kuna watu waabudu noka, kuna watu kila kitu kimekuabudu. Hakuna Mungu mjuzi alokubainishia wewe yote haya katika dua ya istikhara. Taka utukue pia ujuzi ya kwamba hapo la thubutu elimu ya Mungu. Kwenye dua ya istikhara ndefu, wewe baada ya kupiga rakateni zako wantaka Mungu akuchegulie lilo na kheri nawe. Angalia kwenye kunena kwako yote, siku yaandika yote, lakini utapita kumwambia wataalamu wala a'lamu, na wewe wajua mimi sijui, wa anta allamul ghuyub, 1166 katika Sahihu Bukhari. Umethibitisha mkweli, kwa sababu wewe unataka kufanya jambo, mambo mawili yamekutatiza. Angalia kwa kiwango cha yani kikomo cha elimu kiko kwa Mungu. Mawili, mfanye lipi? La ilaha illallah, hili walitaka na mfanye lipi? Waambiwa swali, fanya istikhara. Kufanya istikhara nkumwatia Mungu mjuzi, takuchagulia katika mawili hayo hilo. Kama wewe kweli una kikomo cha elimu, Kwenye mawili ungejua moja ni lipi ambalo ndilo kheri kwako, lakini mpaka tukwambia fanya istikhara ili ujuzi umwachie nani? Tayib. Wa fi dua, na kuna katika dua, Allahumma biilmika alghaib, ewe Mola kwa ujuzi wako wa kujua ghaib, wataka yako, lakini walithibitisha ilmu alghaib, wamwatia ilmu yake. Wa fi duain tawilin, pia katika dua ndefu, rawahu An-Nasai, ambao Imamu An-Nasai katika sunani yake ameipokea hadithi namba 1305, na hadithi ikasahihishwa na Al-Albani rahmatullahi alayhi fi sahihi Sunan An-Nasai hadithi namba 1237. Fi dua wa as'aluka min khairi ma ta'lamu, na nakuomba wewe kheri uijuao. Wa a'udhu bika, najikinga kwako, min sharri ma ta'lamu, na shari ulijualo. Wa astaghfiruka, na nataka istighfari kwako, lima ta'lamu, kwa unalolijua, manake kunihusu. Innaka anta allamul ghuyub, umethibitisha ujuzi wote kwake ili upate kumuomba kwa ulitakalo. Hii ni hadithi aliyopokea Tabrani fil Kabir namba 7135, na akaifanya mzuri isnadi yake Al-Allama Al-Albani katika Sahiha namba 3228 min hadithi Shaddad bin Aus. Kifungu cha kuhitimisha pia twasema sisi katika dua, as'aluka bikulli ismin huwa laka, na kuomba wewe kwa kila jina ambalo ni lako. Usimuombe Mungu kwa jina ambalo si lako. Samaita bihi nafsaka, ulojiita kwa hilo jina mwenyewe. Kwa hivyo pana majina Mwenyezi Mungu kajiita nayo mwenyewe, twafaa sisi kutawasali nayo. Au allamtahu ahadan min khalqika, au ukamfundisha mmoja katika viumbe vyako. Au anzaltahu fi kitabika, au ulokteremsha katika kitabu chako. Au istaatharta bihi fi ilmi lghaibi indaka, ama ukakomaa nalo ujuzi wako, kuwa ni ujuzi wako pekee, hakuna mwingine anayejua, kwenye elimu ya ghaibi iliyoko kwako. Dua hiyo kila Muislamu akisoma huregesha kikomo cha elimu kuwa kwake Mwenyezi Mungu. Alipokea ni Imamu Ahmad 3712, Ibnu Hibban 2372, wa au Mawarid wal Hakim na Imamu al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak juzi ya kwanza safha 509, wa sahahahu al-Albani, Imamu Al-Albani akisahihisha hadithi kwenye kitabu chake As-Sahiha namba hadithi 199. Kwenye dua ya mwisho sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kusema Allahumma in kunta ta'lamu, ikiwa wewe wajua na ajua, anna hadha al-amra khairun li fi dini ila akhiri, katika dua al-istikhara wamwatia ujuzi Mwenyezi Mungu. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini ila akhir al-hadith, rawahu al-Bukhari namba 1162. Zote hizi zatuthibitishia kikomo cha ujuzi wa Mungu kwenye aya ya 7 ya suratu Al-Mujadala, ya Mungu kujua hata minong'ono ya watu watatu, yeye akiwa wanne, mpaka twendapo tulipo tulifanyalo, na kuwa sawa usiku na mtana kwake kwa kumwasi yeye, tukimwasi usiku tukimwasi mtana, yote Mwenyezi Mungu anayajua. Kwa hivyo ni kwa kuwa ahata bikulli shay'in ilma, ni mwanadamu ili apate kujirekebisha na alifanyalo ajue kwamba jito la Mwenyezi Mungu linamchunga. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutatembea kesho kwenye aya ya 8 kuendelea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.